Mtazamaji, hebu tafakari kuishi ndani ya mgodi ulioporomoka kwa siku 6 bila chakula wala matumaini ya kuokolewa. Ndio hali ya wachimbaji dhahabu watatu ambao wameokolewa leo katika mgodi wa Ambibo huko Bondo, kaunti ya Siaya. Wanasimulia kisa cha kusikitisha kuhusu waliopitia kwenye mkasa huo, huku mmoja wao bado akiwa amefunikwa na vifusi.
Hospitali ya Bondo, kaunti ya Siaya. Jack Onyango, Philip Ogutu na Bernard Ochieng wanaendelea kupokea huduma za matibabu. Watatu hawa ni wachimbaji dhahabu ambao kwa siku 6 walikuwa ndani ya mgodi ulioporomoka na kusababisha kifo cha mmoja wao. Wanatuelezea masaibu yao.
Huko ndani venye tulizibwa na mchanga, hatungeweza kupata hata space. Hapa tungeweza hata pata space, tunafinyana huko, mama zinatugwara.
Hapo chini, ukiwa pale chini huko juu kumefunguka, kumejifunga, hakuna hewa vile inaingia, itabidi unapumua na pipe, na tena maji iko pale chini inaweza jaa mpaka ikufunike. Lakini sisi tulipata pale pengine pazuri, tumejificha, hadi tumetolewa siku ya leo.
Kwa kula kitu tulikuwa tunakunywa tu maji hiyo salty water, hiyo maji chafu chini.
Kulingana nao, walipata matumaini ya kuishi walipozikumbuka familia zao.
Chenye ilinipatia matumaini, nilisikia brother yangu alikuwa karibu na mimi, alikuwa hapo nje. Sasa nikasema kumbe kama brother yangu ako hapa nje anaweza sikia, heri tu ning'ang'ane kama mwanaume, tukisaidiwa tusaidiwe.
Jack Onyango anatueleza kuwa alikata tamaa baada ya siku 3 ndani ya vifusi.
Ilikuwa on Sunday, nilikuwa nime lose hope totally. Ati nimekofa. Sasa nilikuwa tunaomba tu kimoyo moyo. Nilikuwa nashika ati nichukue kuna kamba nyingine huko nipite nayo life.
Nilikuwa na ugonjwa imenijaribu kunimaliza huko chini, lakini Mungu amenijalia mpaka nikatoka kama niko uhai.
Usimamizi wa hospitali ukisema kuwa watatu hao hawako tena katika hali ya hatari.
So far the patients are in stable condition and we are still going on with the treatments.
Watatu hawa sasa wakijiunga na wenzio watatu ambao waliokolewa hapo awali, huku shughuli ya kumwokoa mmoja wao ikiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,